William Samoei Ruto ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 this year wewe ulienda pale Vihiga ukadanganya Wakenya ya kwamba umeongeza 12% kwa wafanyikazi, kumbe ilikuwa porojo. Mimi nashangaa which kind of the president we have in this country when you can stand mbele ya wananchi uambie this time round nimeongeza wafanyikazi 12%, mpaka saa hii wafanyikazi wanalia, hakuna ile 12% umewaongeza. Kwani wewe Mr. President, kutoka tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka saa hii tuko tarehe 8 mwezi wa 8, bado hiyo pesa hiyo 12% itakuwa implemented. Nani atakuwa na imani na huyu president wetu? Mkenya mgani atakuwa na imani na President William Samoei Ruto? Kama today unaweza simama mbele ya wananchi uambie umeongeza 12% ili hali hiyo pesa itaonekana. Mr. President William Samoei Ruto, tafadhali tuambie hii 12% ilikuwa porojo ama ilikuwa nini? Kwa sababu we are demanding 12% yenye ulitua. Hakuna venye unatukuja unanyang'anya pesa yetu kwa mfuko yenye iko unakimbia nayo, lakini yenye una promise unatupea hawezi peana kwa wafanyikazi. So Mr. President, sisi tunataka kukuambia hivi, kama hakuna 12% wewe jipange kwenda nyumbani. Na mimi nataka kuaddress huyu mzee. Huyu mzee ameshiba mpaka tumbo grad. Anaitwa Atwoli. Anadanganya watu, oh, sijui hiyo 12% iko wapi Atwoli? Wacha kila saa wewe tu ni kuchukua pesa ya wafanyikazi na kutembea nayo kutafuta wasichana watoko watoko hapa. Atwoli, 12% iko wapi? Wewe ndio ulikuwa na President William Ruto akitangaza. Kwani mbona hiyo 12% itakuwa implemented? Kwa nini mpaka saa hii ijatoka kwa nini Ministry of Labor? It means that nyinyi mnatangaza kwa mchana, mnarudi huko nyuma ya 10, mnaanza kuchokora huko ndani. Mnasema hiyo 12% isitoke. Mr. President, we are demanding 12% kwa wafanyikazi wetu. Hakuna venye unaweza promise wa Kenya uta... Mr. Kutenga, tafadhali. Tuko na uchungu kabisa. Umetuletea SHA, imetunyonya kila kitu. Umeleta sijui house affordable housing yenye hakuna, imechukua pesa yote. Lakini yenye unaongeza kwa nini haikuwa implemented? Kutoka tarehe 1 mpaka Uhuru Muigai Kenyatta 2017 aliongeza wafanyikazi 18% na ilimaliza mwezi moja wafanyikazi walikuwa na hiyo 18%. Mbona hii yako 12% sasa ni miezi mitatu haijawahi kuwa implemented, haijawahi kuwa debated, haijawahi kuwa gazetted. Hii ni 12% gani ulipeana? Mr. President, please tunakuomba kama waziri wako afanyi kazi, huyu bachelor anatoka hapa Machakos hapa. Kuna bachelor mkubwa sana hapa Machakos, anaitwa Alfred Mutua. Huyu Alfred Mutua mwenye bibi alitoroka akaenda akaoleka na mchunga kondoo huko Homa Bay. Atuambie kwa nini hajaleta hiyo, hajakaseti hiyo 12% yenye ulitangaza. Na kama ni uongo, Mr. President, unataka utoke nje utuambie 12% iko wapi? Wafanyikazi wanalia, nimepita pale industrial watu wengi wanalia. Tafadhali tunakuonanga kwa media, enda uulize William Ruto kwa nini hataki kuimplement 12% ya wafanyikazi. So Mr. President, 12% ilikuwa scam. Na hiyo nayo tutakwambia ukweli, 2027 tunakupiga nayo. Kama wafanyikazi katika hii nchi, mimi nataka kuambia wafanyikazi wote, William Ruto ni muongo, msimpigie kura. Kama anaweza wadanganya anawapea 12%, awadanganya akatae kuwapea, mnampea kura ya kazi gani? Msijaribu kupea huyu mtu. Rigathi Gachagua, tunataka usukume hii 12% itoke. Edwin Sifuna, Kalonzo, wacha kukaa huko wewe pia huko kwa Tseikuru tu, kazi yako ni kukaa tu Tseikuru kwa nyumba. Sijui ni nini unapewanga Tseikuru kila saa Tseikuru. Ukitoka Tseikuru kwa Finya, ukitoka kwa Finya Karen, ukitoka Karen kwa kanisa. Wewe pia Raila angekuwa sahi hai, angekuwa tumeshatetewa 12% tumepata. Na wewe unataka president na huwezi ongea. Hao watu wengine sijui mlitoa anga wapi. Wengine heri mkufe tu tupaki tukijuanga hakuna kiongozi anaweza tusaidia. Kama kiongozi kama Atwoli ati sasa ndio mnategemea. Sasa kusema kweli, si nchi itaisha. Tupate viongozi wanne kama Atwoli. Si nchi itakuwa. Mwisho namaliza nikiambia Edwin Watenya Sifuna, nchi imekukubali ndugu yangu. Nchi imekukubali.
Na tunaona tu kila mahali Sifuna, mpaka mtoto amezaliwa Sifuna, yaani kila mahali. Lakini Sifuna unatuangusha, mahali unatuangushia tu ni mahali pamoja hapa hapa hapa. Kuna wasichana wanataka mimba kutoka hapa mlima watatu. Kama wanatafuta mimba kutoka kwa waambia wewe uko na bibi, wakuja hapa, kuna watu kama wili wako hapa wamejaa, wanaweza kuwapea mimba. Wanatoka tu hapa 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 hapa. Asanteni sana.